Yeah, welcome back friends na wote ambao mnaendelea kufuatilia Dr. Mlelwa Lectures. Najua kuna kipindi ambacho hapa katikati mliona it's like tuko tuna silent na hatu upload vipindi sana, lakini napenda tu niwape notification kama hizi ili kwamba muwe mnazijua. Tunatumia cost kubwa kuweza kuprepare vipindi, tunatumia cost kubwa kuweza kuprepare books, na tuko kwenye mchakato ambao tunaandaa vitabu ambavyo kabisa vitatumika kwa ajili ya kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Mimi nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba challenge mojawapo ya wanafunzi wengi kwenye chemistry na kwenye biology ni kwamba wanafunzi wanakuwa hawana content. Wanafunzi wanakuwa hawana content. Sio kwamba tu wanafunzi hawawezi kufaulu, lakini the major reason ni kwamba hawana content. Kwa wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu hana content. Hajasoma au amesoma tu kwa kukimbia kimbia, anakimbilia kwenye maswali. Mimi nataka nikatembeze maswali. Hauwezi ukasolve chochote kama hauna content. Having the content, the very well arranged content is the first secret for you to perform well. Na ndio maana mimi nikiwa mwezi wa 12 niko advance, yani kama nimeingia advance mwezi wa saba, nilipofika mwezi wa 12 nijikuta topic kama coordination sizielewi, nutrition some of mechanisms sizielewi, nakuta kuna watu wanaongea vitu kwenye development of action potential kwenye coordination sivielewi hivyo vitu. Nikaanza kujiuliza swali kwamba how comes hao watu wamevipata wapi hivi vitu? Nikagundua walivipata kwenye vitabu. Now most of student wakiona kitabu kama BS wanakiogopa kukisoma, and finally all of them they run to Mandia au wanakimbia kwenda kwenye Tai. Actually Tai is the good book to some extent, but I can't recommend it as the best because it has some of the concept ambayo imejump na wamejump kwa makusudi tu ili mwanafunzi ukajitafutia mwenyewe. Sasa utajitafutia mwenyewe wapi? Utajua wewe. There are some of the concepts they are not present in biological science, they are not present in understanding biology, and they are not found even in the book of Tai, na zipo hata kwenye Mandia. Utazipata wapi? Utajua wewe utazipata wapi. Kwa hiyo that's the major challenge, na hiyo ndo sababu imenifanya mimi kama Dr. Mlelwa kutokana na ufaulu wangu mzuri wa kwenye biology kuandika basi vitabu ambavyo vitawasaidia wanafunzi kuweza kufaulu vizuri masomo yao. Kwa niko naendelea kuandika vitabu na naendelea kufanya updates za vipindi ambavyo nilivifundisha, lakini nataka ni update ili niongeze material na nimfanye mwanafunzi ambaye nitamfundisha awe na content kubwa, hatimaye aweze kufaulu mtihani vizuri. Mimi nikwambie, the first secret for you to pass well the exam is having a content. Kuwa na content nzuri, yani usiamini tu kwamba nitaenda kutembeza maswali wakati hauna content. No, hakuna utakachoweza kusolve if you don't have content. Content is the first secret for you to perform well in your subject. I repeat, content is the first secret. So it's very important wewe kutafuta content kwanza. Most of student wanauliza maswali kwamba inakuwaje, mbona mimi naenda kusolve maswali? Cha kwanza hauna content. Kama unayo basi umesoma pamphlet, haujasoma vitabu. Actually, kitabu changu kikamilika kita simplify sana the study of biology and even chemistry. You will not be required to just visit a lot of books because all the materials present in our commonly used books, they are collected in one place. So it will be easier for you to read, to understand, and to have a lot of contents for you to answer your examinations. Lakini for this time I'm continuing with the preparation of the books, and I don't know that they will be ready this year or next year or the year after next year. I don't know, but I'm just telling you this secret ili kwamba mwe mnajua kwamba kuna secret nyingine ambazo ni very important for you to perform well in your exams. So thank you. Continue to share the link for this channel to your friends. Continue to invite them to visit our channel. And we are continuing to prepare the Play Store application which will be used for you to read different PDF notes and to view different video topics. Some of them will be free and some of them will be paid. And even now unaweza ukapata topic za biology form 5 zote ziko ready, topic za chemistry form 5 na form 6 zote ziko ready. You can get them if you want. Lakini mimi nakusisitizia sana kwamba it's very important to have content. Wanafunzi wengi nakutana nao wanasema Mi maswali ya kinetics hayaendi, sio hayaendi maswali ya kinetics. First ni kwa sababu hauna content ya kinetics, na ndio maana maswali mengi ya kinetics hayaendi. Kwa hiyo zingatia sana hilo, kuwa na content kwanza kabla hujaenda kusolve kitu chochote. Uwe na wakati mwema. Asante.